Na huku tukielekea eneo la Kilifi, mtu mmoja anauguza majeraha baada ya ndege kushindwa kupaa na kuangukia mti wa stima uliokuwa karibu na nyumba eneo la Malindi siku ya Alhamisi. Kulingana na wakazi ambao walishuhudia ajali hiyo, waliweza kumkimbiza rubani wa ndege hiyo katika hospitali ili kupata matibabu ya dharura. Mohamed Karama, meneja wa uwanja wa kimataifa wa ndege ya Mombasa, alisema kuwa ndege hiyo aina ya Cessna 152 ilikuwa na rubani huyo wakati wa ajali hiyo.
Sasa kukaondoka ndege moja ikapita ikaenda. Ya pili ilivyoondoka ilikuwa saa 4 kasoro kama dakika 12 hivi pale. Ikaondoka paka kufikia level ya kwamba hiyo ndege tunajua imeenda, ikaanza kutoa mlio wa bunduki. Imetoa mlio wa bunduki paka tukashangaa bunduki inalia na pande gani? Tulivyoangalia hivi ni ndege sasa iko juu, lakini inatoa mlio sio wa kawaida, sio wa kila siku.
Hii ndege tumesikia ikitoka huko ikiwa inatoa mlipuko, ilipokuwa inakona hapa ndio ilikuja ikaambatana huu waya wa stima hapa, alafu ndio ikagonga hii nyumba.